Sawa, turudi kule kwenye historia ya kuingia kwenye Tanzanite, alafu tutakuja kumalizia baadaye na familia. Kwenye Tanzanite, kwa nini ulivutiwa kufanya biashara Tanzanite ambayo leo hii jana serikali imekutangaza kama bilionea ambaye umepata madini ya zaidi ya bilioni 2 hivi? Kwa nini hayakuwa madini mengine hadi ukaamua kujiingiza kwenye Tanzanite? Kitu gani kilikuvutia huko na ilikuwa mwaka gani?
Kwenye swala la kutamani pesa ya madini, nimekuwa nikilitamani. Wakati mwingine nilikuwa naenda ovyo. Kwenda ovyo nikiwa na maana ya kwamba wakati nasikia Kongo kuna madini, nilishawahi kupanda gari, lori la mizigo, nikaenda mpaka Kongo ili nijue kwamba napatikana wapi. Lakini hali niliyoikuta Kongo ilinilazimu kurudi.
Kongo kulikuwaje huko na ilikuwa ni sehemu gani?
Kongo nilienda mpaka Kivu. Safari ya kufika ilikuwa ni safari ya tabu sana. Mazingira niliyokuta ni mazingira ambayo nilikuwa ni ya tabu sana. Niligeuka nikarudi Tanzania na nikarudi kwenda kuendelea na ile biashara yangu ambayo niliyokuwa nayo, niliyokwisha kuanzisha ya kuuza vipuli vya magari.
Tabu zipi Kongo ambazo hutozisahau hata moja mbili hivi?
Tabu ya kwanza ni malazi, chakula, ule uwenyeji ambao naukuta kule haukuwa mzuri. Sehemu zenyewe zilikuwa na vita, kwa hiyo kulikuwa na vitu hatarishi zaidi vilivyokuwa vimenizunguka.
Wakati unafikiria kuanza biashara hiyo ya madini kama ulivyoeleza kwamba uliingia kichwa kichwa, wakati mwingine haukupata yale maneno ambayo mara nyingi sisi ambao hatuhusiki na madini huwa tunayasikia kwamba ili ushiriki biashara ya madini kwanza uwe na maswala, uamini sana kwenye maswala ya ushirikina, makafara na nini, majini, vyovyote vile, lakini inaonekana ni biashara ambayo inategemea sana imani za kishirikina. Ulijiandaa nazo wakati unaingia kwenye biashara hii, na je, ulisikia hayo ambayo sisi tunayasikia?
Kwa kweli kila palipokuwa na biashara haya maneno yapo. Hakuna mafanikio aina yoyote yale unaweza ukayapata kwa kutegemea nguvu za giza pasipo kufanya kazi. Mimi nilichokuwa naamini katika maisha yangu ni kazi. Ndicho ninachokiamini. Kwa sababu hata tukija kwenye biashara zile ambazo unazofanya za kawaida kule Kariakoo, bado watu wana hizo imani za kishirikina. Japo miaka ya nyuma zilikuwa ziko kiwango cha juu zaidi kuliko sasa hivi, lakini mpaka sasa watu bado wana hizo imani za kishirikina. Unaweza ukatoka kwa labda unasafiri, kuna kitu ambacho unakulazimu ukakichukue ndani ya ofisi yako. Saa 10 alfajiri unataka kuondoka, ukashangaa duka la mtu limefunguliwa na kuna watu wako ndani wana kazi zao kabla ya kucha. Kwa hiyo mambo ya kishirikina bado yapo.
Inabidi tu uendelee na shughuli zako.
Naendelea na shughuli zako, mtegemee Mungu pale kile atakachokubariki nacho ndicho chako.
Kwa wewe hayo uliyasikia lakini haukuwahi kuyashiriki au kuna kushiriki wakati mwingine unasema sio kwa ubaya, labda unalinda vitu vyako na vitu kama hivyo.
Sijalishiriki isipokuwa kwa mikono yangu, ni kitu ambacho ninachokikataa.
Uliwahi kupata hasara tofauti na kwenye madini au pia na kwenye madini, kwamba uliwahi kufanya biashara na mtu hela ikapotea katika mazingira ambayo unaamini ilikuwa ni ushirikina, au ulitoa fedha ambayo haukutarajia kuitoa, lakini ulipokuja kutulia ukasema pale kama sikuchezewa akili kishirikina, huenda ile fedha nisingetoa. Imewahi kujitokeza kwenye biashara zako zote?
Kuna wakati ambao nilipitia katika kipindi kigumu sana cha ushirikina, nikiwa na maana ya kwamba nikiweka fedha nakuta baadhi ya fedha imepungua. Nakumbuka mwaka 2008, 2009 ilikuwa inanisumbua sana, hata kipindi ambacho ninasafiri. Nakumbuka nilikuwa niko Dubai, fedha zile nilizoondoka nazo kununua mizigo, nikiwa nimeshika pesa, kama sijatoa hapo hata senti moja, inabaki kama ilivyo. Nikianza kutoa hiyo nayo ile pesa yangu inapungua. Hicho kitu nishakupitia, kilinitesa sana kiasi kwamba ilifika mahali na kukaa mahali natoa machozi. Nini ninachokipitia? Ni nani niliyemdhulumu? Kwa nini napitia katika wakati mgumu kiasi hiki?
Na maana nafika mahali nikiwa na fedha, kama nasafiri kwenda kufanya manunuzi, nikifika na ni lazima kwamba ile pesa niliyokuwa nayo niweke kwa mtu, nisikae mfukoni. Nikiwa Tanzania fedha naweka benki.
Kiweka mfukoni tu inapotea
Nikiweka mfukoni pale ninapoanza kuitumia, labda nitumie yote. Nikichukua 100,000 nikiweka mfukoni, nikitoa 10,000, kesho yake naweza nikashangaa ile pesa hamna.
yote.
Sio yote, unakuta imepungua noti mbili, noti tatu. Kwa kweli yale mazingira nilikuwa siyajui, nisijui kwamba ni shida gani, kwa sababu nisingelikuwa nina imani na familia yangu, ningeweza kuona kwamba kuna ile tatizo linaanza kwenye familia yangu na ningetengeneza ugomvi kati yangu mimi na familia. Lakini nilijaribu kutoka, sema hii kitu kinachotokea, ngoja nitoke, nikae sehemu ambayo niko peke yangu, siko na familia. Ile hali inatokea, unapoteza noti ya Tanzania ambayo ni 2000, 5000 inapotea. Ukienda kwenye dola nayo unakuta dola inapotea. Nimesafiri na dola 10,000, nimetumia dola 2,000. Kesho na iwe kuta dola 600 hamna.
Na hapo hujui, hapo ulikuwa bado hujajua chanzo cha tatizo ni nini.
Kwa kweli sikujua chanzo za tatizo lilikuwa ni kitu gani. Nilikuwa nafika mahali nakaa chini nalia machozi. Pesa yenyewe ya shida naipata kwa shida namna hii. Huyu anayetumia nguvu zangu kuchukua nilichokuwa nacho ni nani?
Nimemkosea nini?
Nimemkosea nini? Na kwa hali niliyokuwa nayo nilifika mahali natamani niseme kwamba nikimjua ni nani, nitakachokifanya nitainuka kwa kutumia panga nikamkate pote ile ambalo bora nifungwe kuliko niendelee kupata hasara naipata.
Ulikuja kujua shida ni nini na ulitatuaje?
Nilichokifanya nilikimbilia kanisani. Nilipokimbilia kanisani ndio ilikuwa salama yangu.
Ulianzaje kumwelezea mchungaji au pastor au padri hadi akakuelewa?
Kukimbilia kwangu kanisani sikutaka kumtumia mwanadamu, kwa sababu kama huyu ni mwanadamu, kwa sababu atakavyochukua madhaifu yangu niliyokuwa nayo inawezekana ikawa ni sehemu yake pia kuniumiza. Nilikaa kimya kama sijui nini. Zaidi ya hapo nilimpiga magoti nikamlilia Mungu kwa kile ninachokipitia, ili Mungu aniondolee yale ambayo nilikuwa napitia. Na kuanzia siku ambayo niliyoingia kanisani nasema sasa acha nimlilie Mungu aliondoe. Kwa kweli namshukuru Mungu alikutokea tena.
Na wanasema ili Mungu ayasikie maombi huwa kuna sadaka ambayo unaitoa ya kumshawishi, ya kuonyesha kwamba unaamini katika zaka itatenda, unainenea. Ilikuwaje wewe hapo?
Hizo ni imani haba. Imani haba kwa sababu mimi ni Mkristo, sio Ukristo wa jina, ni Mkristo ambaye nimeamua kuwa mfuasi wake. Kwa hiyo kuna sadaka ambayo alishaitoa. Hizi sadaka nyingine zinazotolewa humu si sadaka, ni fedha za watumishi. Sadaka aliyotoa ni moja ya damu, hakuna sadaka nyingine. Kwa hiyo kwa kumwamini yeye, moyo uliopondeka na unyenyekevu mbele zake ni sadaka mbele zake tosha. Hahitaji fedha zako kwa sababu hana tumbo wala haendi kufanya manani shopping.
Oh. Haya, nitakuja ili swali nitakuja kuliuliza mwishoni kwenye fungu la 10 kwenye ile pesa uliyoipata. Katika hali ya kawaida baada ya kuishi miaka mingi, unajua kuna wakati unaweza ukakaa ukajua labda kuna kosa liliwahi kufanyika mahali au kuna mtu aliwahi kufanya kitu fulani, ndio maana ile hali ilikuwa inajitokeza, ndio maana ilipoenda kwa Mungu ikakoma. Ulikuja kugundua ni nini baadaye?
Kuna kitu ambacho nachotembea nacho katika maisha yangu lilo nalo liacha nyuma, ninaona ni la kale, kwa sababu ukichunguza nini kilichotokea, unataka kuchunguza kazi ya Mungu aliyoifanya. Songa mbele kwa shukrani, maisha mengine yaendelee. Ndicho kitu ninachokifanya.
Sawa, tunarudi tena kwenye madini. Tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, Milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.